Ambapo Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema ukarabati wa uwanja wa ndege wa Dodoma umekamilika kwa zaidi ya asilimia 98 na baada ya kuwekwa taa za kisasa za kuongoza marubani hasa nyakati za usiku. Profesa Mbarawa amesema hayo baada ya kufanya ukaguzi na kujiridhisha na kazi zilizofanywa ili kukamilisha uwanja huo, hatua ambayo inafungua milango kwa mashirika mbalimbali ya ndege kuutumia uwanja huo nyakati zote. Ripoti ya Idi Maalim inaeleza kwa kina.
Ukuaji wa kasi wa mji mkuu Dodoma unaotokana na serikali kuhamia hapa na hivyo kusababisha ongezeko la mahitaji mbalimbali ya huduma za kijamii ikiwemo usafiri umeanza kupata ufumbuzi baada ya kukamilika kwa ukarabati wa uwanja wa ndege wa Dodoma. Waziri mwenye dhamana na sekta ya uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa ametembelea uwanja huo uliofungwa taa za kisasa.
Gharama ya matumizi ya umeme hakuna, kwa sababu hulipi. Vile vile matengenezo yanachukua muda mrefu ukilinganisha na taa za kawaida. Pia na muda wake wa kuishi ni muda mrefu, na kama mnavyoona Dar es Salaam baadhi ya maeneo tayari zimefungwa taa umeme jua, na tutaendelea maeneo mengi kufunga taa za namna hii ili kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama hasa za uendeshaji.
Kutokana na tabia baadhi ya watu wasio waadilifu, Profesa Mbarawa anataka kutunzwa kwa taa hizo ili zidumu.
Taa hizi zinawashwa kwa kutumia control panel au control remote. Na control remote hiyo tunayo sisi. Hata taa hii ukiichukua ukiipeleka pahala inakuwa ni bure, umefanya ubadhirifu wa mali za serikali bure, lakini huwezi kuitumia popote.
Samuel Mruma ni fundi aliyesimika taa hizo.
Apart from gharama ya uendeshaji, vile vile taa hizi zina option mbalimbali ambazo unaweza ukamwezesha rubani kuziwasha yeye mwenyewe wakati anatua na kuzizima. Taa hizi hazitaleta matatizo yoyote kwa rubani pale ambapo labda umeme umekatika, kwamba atakosa kuona uwanja. Tumesikia baadhi ya changamoto kama hizo zimetokea sehemu nyingine.
Katibu mkuu anayehusika na uchukuzi Mhandisi Leonard Chamuriho na meneja wa uwanja huo Julius Mulungwana wamezungumzia ulinzi wa jumla wa uwanja huo.
Tutawafidia, tutaongeza, tutarefusha sehemu ambayo ni ya usalama wa uwanja kulingana na matakwa ya viwango vya viwanja vya ndege. Kwa hiyo taa zitakuwa mbali kabisa na raia, alafu tutaweka huo uzio.
Tumekusha chimba mtaro pembeni, pembezoni na kuweka matangazo kwamba watu wasipite. Walinzi tayari wapo, tumeshaongeza idadi ya walinzi 10. Wenye silaha watakuwa wako wawili, watashirikiana vile vile na askari wa kutoka jeshi la polisi.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.